Habari ya asubuhi Bwana Yusuf Juma.
Nzuri sana Bwana Gidi.
Unajua nimekuwa nikichambua chambua magazeti, natafuta Yusuf Juma sioni bwana.
Naam.
Hujapata kazi bwana.
Nilitumiwa barua ya iwapo nitakubali kazi serikalini ni Kadinda. Lakini hujui hiyo barua ilikuja lini? Ilikuwa ni April Fool's Day.
Ah, okay.
Yeah.
YJ.
YJ, umeamka vizuri lakini?
Nashukuru Mwenyezi Mungu na hofia nyinyi.
Basi leo naona habari ambayo imeangaziwa tu ni kuhusu uteuzi wa jana ambayo imekera wengine lakini pia imefurahisha wengine.
Naam. Naam.
Labda tu kwa ufupi tu tueleze nia ya rais ilikuwa nini hapa?
Mimi naona kama nilivyotazama tu orodha ya watu wa kwanza, nafikiri rais ameanza matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
Campaign.
Hii ni campaign. Na vile vile rais pia ametaka kuonyesha kwamba yeye hana kinyongo na mtu, kwa sababu kama unavyotazama katika uteuzi huu, rais ameweza kuwachukua mpaka viongozi ama baadhi ya jamaa za wapinzani wake wa kisiasa. Ameweza kuchukua msemaji aliyekuwa msemaji wa mawasiliano wa Bwana Mudavadi, Kibisu Kabatesi. Ameweza kumchukua nani huyu dadake Bwana Raila Odinga Wenwa, ameweza kumchukua, amechukua watu wengi sana. Lakini kila kitakachowakera wengi nafikiri ni recycling ya wanasiasa wa zamani, especially wale waliofeli uchaguzi. Sasa watu watashangaa watu hawa wataongeza umuhimu gani katika civil service. Lakini pia kumtetea rais Bwana Gidi, kama hujawahi kuhudumu katika wadhifa wa umma ama wa kisiasa, huna tajriba ya kuweza kuendesha operesheni za shirika la serikali. Kwa hivyo inamaanisha ni wale wale waliokuwa pale mbeleni ndio wanaweza kuzingatiwa kwa nyadhifa hizi. Naam.
Yusuf Juma, do you want to tell me hao watu walikuwa hawana assistants walipokuwa wakifanya kazi?
Yes. Walikuwa na wasaidizi lakini labda technical.
Sasa hao wasaidizi wao wameenda wapi? Kwa sababu ukiniambia hivyo ndugu yangu, why was I like you understudy? Because sasa hivi ukishapata hiyo experience wewe pia unafaa kuachia mwenzako.
Yes.
Lakini sasa ukienda kuchukuliwa nyumbani tena uje uchukue kazi pale, what is the future for the young generation?
Bwana Ghost, nafaa kukuambia kitu kimoja ambacho unafaa kuelewa kwamba uongozi na siasa ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa.
Niambie.
Politics and service ni vitu ambavyo na leadership ni vitu haviwezi kutenganishwa. Kwa sababu wajua, nikimchukua mtu kama tuseme mtu Yusuf Juma, alafu nimpatie wadhifa wa kuendesha shirika la Privatization Authority, mimi nina tajriba, mimi ni kijana ndio, lakini nina tajriba gani ya kuendesha shirika kama lile?
Kwa hivyo Bwana Yusuf unasema tungoje watu wakufe kwanza ndio tupate nafasi ya kusema nini. Najaribu kutetea Bwana Mle kidogo hapo.
Bwana Gidi, you guys mna expect ati rais angetafuta majina mengine ambayo sura mpya ambazo hatujawahi kuona aweke katika nyadhifa kuu pale. Na kama ulivyoeleza, ulimueleza Bwana Mule pale kwamba hawa walioteuliwa katika bodi kuwa wenye viti ama wanachama ni wa kutoa tu decision, kutoa mwelekeo. Lakini utapata afisa mkuu mtendaji, wakurugenzi na mamaneja wa ngazi za chini na kadri watakuwa ni vijana kama mimi na wewe.
Anyway, nakuelewa Bwana Yusuf. In fact, mimi hata si kwamba tunapinga sana uteuzi.
Naam.
Mimi kile tu ambacho kinaniuma ni kwamba unapata kwamba wale ambao wameteuliwa ni mabwenyenye na watoto wa mabwenyenye. Ukiangalia watoto wa dadake Raila ndio huyo. Mtoto wa Michuki ndio huyo. Mtoto wa Mwai Kibaki ndio huyo.
Nti mama.
Mtoto wa Ntimama ndio.
Yes.
Yaani unataka kuniambia hakuna vijana wengine ambao pia wametoka kwa familia zingine ambazo wanaweza pewa hizi kazi pia?
Gidi.
Unajua
Hiyo ndio swali la ingekuwa hivi, hata kama ni uzoefu, lakini pia wangetafuta wale ambao wanatoka kwa familia zingine ambazo labda hawajaipata nafasi kama wengine.
Naam. Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia hawa watoto wa mabwenyenye wako na pesa kutosha, hata wengine wanaribu pesa tukiwa huwa tunaona kwenye mabarabara wakikimbia na magari makubwa makubwa. Wametosheka jameni. Tupatie vijana, tupatie hata mtoto wa Ghost.
Okay, Gidi.
Mtoto wa Ghost. Ama mtoto wa Yusuf jameni. Mtoto wa Ogidi pia apate kazi, apewe pale kazi. Si tu watoto wa mabwenyenye na madada za mabwenyenye ndio wanapata kazi.